Lakini wifi.
Kelele! Mbwa wewe, kaa ndani huko utulizane.
Hebu angalia mazungumzo yako unayozungumza. Upo na nani na yupo nani? Mbona tunavunjiana heshima?
Shachoka.
Eh?
Nimechoka.
Naona siku hizi umeanza kuota mapembe, si ndio? Kwa hiyo 1000 kwa sasa unaiona ni ndogo.
Babu, kaa chini, panga bajeti na buku kae na mdoko mle. Shida kwa.
Mke wangu ni wewe kweli au kuna mwingine? Ndani ya kichwa chako humo anafanya kazi kwa sasa hivi. Sawa. Nashukuru.
Sina haja ya karibu yako. Nadhani kilichonileta hapa unakitambua na unakielewa. Kwa hiyo mimi karibu yako haiwezi kanisaidia kitu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kilichokuleta pia nakijua. Ila kumbuka sio makubaliano yetu haya.
Makubaliano yapi?
Unakumbuka mwenyewe ulinipatia siku 3. Sasa leo ni siku ya pili, ya tatu bado haijafikia.
Kumbuka hii ni pesa yangu. Naifuata muda wote ninapojisikia. Haina siku 3 wala siku 2. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo bibie, wewe unahisi pesa mimi naenda sehemu nachota, au unahisi mimi pesa niko na benki nimezihifadhi, nitazikusanya, nitakuletea? Napambana, natafuta. Si kama unavyoona hapa, napambana kwa ajili ya kuwatafutia pesa yenu. Siwezi nikakaa pale kwenye nyumba yenu bure. Napambana nipate pesa ili niweze kukaa kwa fursa. Mimi sipendi kama hivyo unavyokuja mara kwa mara. Sijui umeelewa dadangu. Pesa yenu nitawapatia.
Habari mrembo.
Salama.
Unajua wewe ni mrembo sana eh? Ila anyway tuache haya. Naomba unipe dakika 3 tu za kunisikiliza.
Sina muda na kusikiliza, niondoke.
Usijali kuhusu hilo. Kila dakika moja nitakazungumza nawe nitakulipa 1000.
Hivi wewe hata kama nina ziki, lakini sio kwa hivyo 1000 moja vyako. Sijui umenielewa. Na kama hizo 1000 zako unaona mali, mpelekee mzazi wako akatumie.
Mapambano hayo mapambano gani ya miezi 3 unatafuta hela unakaa bure tu? Eh? Mapambano ya miezi 3? Una akili vizuri kwenye kichwa chako wewe? Au unakaa tu unajiongelesha kisa unakaa pale hamna mtu wa kukubuguzi? Kinachotakiwa hapa ni hela na sio maneno. Sisi wenyewe hatukuchota simenti wala mchanga ikienda kuwekwa pale kwenye ile nyumba ambayo unakaa sasa hivi. Bati hazijatoboka zile kusema mvua ikinyesha inaingia ndani. Ni hela imetumika, haijaungwaungwa. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaenda kuchimba hela. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, panapopambazuka saa 12, saa 12 alfajiri, sitaki nikufate wala niende kunyumbani kwako. Yaani hii leo ndio iwe mwisho wa kuja hapa. Kinachohitajika ni hela. Huu mguu unanyanyua. Kesho asubuhi unifuate wewe, sio mimi ndo nikufuate.
Sielewi mstari gani uongoza mimi.
Hali itaisha. Madamu kweli atakuwa. Ndugu yangu, mimi ujio wangu hapa, naomba unisaidie ndugu yangu, nistiri kwa hili, kwa sababu nimeangalia ni mtu gani mimi tunayesaidiana kwenye mambo madogo madogo, kwenye changamoto zozote zile, nimegundua ni wewe ndugu yangu. Kuna tatizo, naomba unisaidie kiasi cha pesa niende kamalize hili tatizo. Ni shilingi 90,000 tu ndugu yangu, naomba unisaidie.
Kwangu mimi hiyo itakuwa ni mtihani kupatia tena wewe pesa, kwa sababu nakumbuka kwa nyuma kuna pesa ambayo nilikuazima, lakini haujarudisha mpaka leo. Sasa inawezekana vipi tena leo nitoe pesa nyingine nikupatie, hali ya kuwa hiyo ya mwanzo tu haujarudisha? Hiyo pesa nitaitolea wapi?
Ni kweli natambua deni la mimi, lakini kutokana na hali jinsi ilivyo, maji yamenifika hapa ndugu yangu, mimi nitaumbuka. Naomba nisaidie kwa hili. Mimi nitaunganisha pesa yako yote utakayonisaidia leo na hiyo naomdai. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nikupe. Kuna kazi ipo pale naimalizia. Kwa bosi akija kuchukua kabati lake, pesa atakayotoa mimi nakupatia pesa yako yote. Nisaidie nikalisolve hili hapa nisije nikaumbuka ndugu yangu.
Kama hapo nilipoongea hapo awali kwamba kwa sasa hivi mimi msaada wangu kwako umeshafika mwisho, nimeshakusaidia vya kutosha, lakini wewe mwenyewe pia hauoni msaada wangu kwako. Kama ungekuwa unalitambua hilo, kama mimi mtu ambaye naweza kukusaidia, ungeshanirudishia pesa ambayo nimekupa, lakini hiyo pesa haujarudisha. Leo tena unakuja tena unahitaji tena pesa nyingine nikupatie. Labda mimi nikusaidie tu kitu kimoja, kama inawezekana, ungetoa vitu vyako vya ndani, ungeuza ili ujitatue matatizo uliyokuwa nayo. Mimi huo ndo msaada wangu ambao naweza kukupatia kwa sasa.
Samani, unaitwa nani?
Naitwa Nana.
Naitwa Nana. Nina mazungumzo kidogo naye Nana. Samani kama hutojali.
Hebu nisaidie mzigo.
Okay. Nilikuwa nahitaji unisaidie kama hutojali namba yako ya simu.
Vipi, ulikuwa unahitaji ndizi?
Hapana, sikuwa nahitaji ndizi. Lakini nilikuwa nahitaji kuzungumza tu na wewe. Tangu unatokea vile nimekuona na nimetokea kwa kupenda. Kwa hiyo kama hutojali, naomba unisaidie namba yako ya simu kwa mazungumzo zaidi, maana najua sasa hivi kwenye biashara.
Sina simu. Sina kuongea. Kwa hiyo.
Ndugu yangu, unajua kabisa jinsi pale nyumbani palivyo. Sina karedio wala TV. Sina chochote cha kusema kuuza pale zaidi ya kitanda na vitu vyombo tu vya ndani ndani na ndoo ya maji, basi nitauza nini pale? Usiangalie yaliyopita, hebu tuangalie ya sasa hivi. Unanisaidia mimi vipi mimi? Sawa ndugu yangu, tusiangalie yale yaliyopita, tuangalie ya sasa hivi. Utanisaidiaje mimi?
Hiyo ndugu yangu haiwezekani kwa sasa. Yaani Sio kama sina pesa ya kukupatia, pesa ninayo, lakini kutokana na utaratibu ambao umejiwekea kwangu, sasa hivi pia mimi mwenyewe nafsi yangu imenyong'onyea kukusaidia. Hivyo labda uangalie msaada sehemu nyingine, lakini kwa mimi kwa upande wangu nimeshaishia hapa, si tena kukusaidia.
Sawa brother, mimi nimekuelewa.
Mtu nampa pesa harudishi, leo tena anakuja nataka nimpatie tena pesa nyingine. Fresh yao naliwe baba.
Ziko ndugu yangu. Mambo. Alikuja hapa na jambo moja nataka nikwambie. Huyu anaitwa mama au nani? Tutakuwa naye hapa ndani. Kwa kama una changamoto yoyote, kama una shida yoyote, unaweza ukamwambia.
Okay.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, utasafiri muda si mrefu. Kwa hiyo shida zote na tatizo zote tutaongea shemeji yako, shemeji yako atarekebisha.
Okay, Shem. Karibu.
Asante sana.
Mama. Huyu ni Ziko. Ni mdogo wangu. Kama nilivyokuambia, sisi tuko wawili tu. Kutoka mimi anafuata yeye.
Karibu nyumbani.
Asante. Nafurahi kukufahamu.
Unaweza kuendelea shughuli zako.
Okay. Basi niko nje hapa.
Huko sehemu niko.
Sasa hizi mama.
Salama, jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Vipi? Mbona hivyo?
Ah, hamna mama yangu. Nilikuwa naelekea kwenye mihangaiko huku.
Mbona umekuwa Mswahili sana?
Siko hivyo mama yangu. Nalitambua deni lako. Na mimi niko kwenye kuhangaika ili kuweza kukamilisha pesa yako nikupatie. Kwa hiyo mamangu, usinifikirie vibaya.
Ni muda gani nakusubiria?
Hapana mamangu, unajua kabisa hali ya sasa ni ngumu na utafutaji pia umekuwa mgumu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana mamangu.
Mimi nafikiri muishie hapa. Nafikiri muishie hapa. Cha msingi tu baki salama, mtu na shemeji yake. Lakini vile vile nitaka nisahau kitu kimoja. Hii itabidi mpale muame. Sawa? Muende kwenye ile nyumba ya bondeni. Sisi tumeelewana? Pale kuna mafundi anakuja kurekebisha ile nyumba. Kwa mtakaa muangalie lini mtahama, mshafanya marekebisho mtarudi.
Sawa mwanangu, ila nitakumisi sana.
Usijali. Nipo kwa ajili yako.
Jitahidi kuwa makini huko uendapo.
Sawa. Poa.
Mume wangu sijakuaga, mbona haraka hivi?
Oh, sina haraka sana kama wewe. Njoo.
Nachukua kirahisi rahisi tu. Yaani kirahisi tu. Hivi unajua hii ndio ni kodi alafu inanisaidia mimi na familia yangu. Eh? Kwa nini unakuwa Mswahili?
Mama, mbona natanguliza samahani? Naomba unipatie siku moja tu. Yaani inamaanisha kesho, kesho kutwa niweze kukupatia pesa yako. Hizi siku mbili niweze kupambana iweze kukamilika, kwa sababu kimebakia kiasi kidogo tu ili pesa yako ya kodi iweze kutimia.
Unajua jinsi ulivyofanani kabisa na hayo mambo unayofanya. Eh? Siku moja.
Ndio mama.
Moja.
Eh.
Siku moja. Sawa, haina shida. Naomba isipite.
Sawa mama, nashukuru. Ni watu tofauti wenye moyo kama wako. Asante sana mamangu.